Nimetaja mfumo wa scout. Ukiangalia mfumo wa scout ni mkubwa mno, unaendana karibu na mfumo wa serikali, hauna tu mawizara mfumo wa scout, lakini unaenda kwenye mikoa yote na wilaya kote, na kote kuna makamishna na wengine. Kwa hiyo mfumo ulivyo haukupaswa leo kuwa na wanachama wachache, ulipaswa kuwa na wanachama wengi, kwa sababu mfumo ni mkubwa. Lakini pia Tanzania tujiulize, ukiangalia mfumo wa scout, tuangalie mfumo wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana wa vyama mbalimbali vya siasa, lakini tuangalie pia mfumo wa Girl Guides wetu. Tujiulize, ukosefu wa maadili, vitendo viovu vinatoka wapi Tanzania? Tukiwa tuna taasisi zote hizi zenye mifumo mikubwa ya kulea vijana, lakini bado tuna vijana idadi kubwa wanaopotoka. Tujiulize, tumekwama wapi? Tumekosea wapi? Na hilo swali naliacha kwa taasisi zote nilizozitaja hapa. Na nimefurahi, nimeona viongozi wa Girl Guides wenzangu wako hapa. Mimi nilikuwa mlezi wa Girl Guides nilivyokuwa makamu wa rais. Tulifanya kazi nzuri pia, lakini niwaahidi kwamba sitawaacha mkono, bado niko nanyi.